Zimebakia siku 2 tufike tarehe 29. Kwa kijana yote ambaye unajijua kwamba wewe una nguvu katika hili taifa, tutakutana mapema sana pale Posta. Vijana wote, hakuna kijana kubaki nyumbani. Ukibaki nyumbani tutakufuata. Tarehe 29 kila mtu tunaingia pamoja, kwa pamoja tunaingia, tunaenda kupambania jambo. Wewe kwa nini ubaki nyumbani? Wewe kwa nini ubaki nyumbani? Tutakutana mapema pale Posta, tutaondoka na tutaishia Ubungo. Tunaanzia Posta mpaka Ubungo.
Kama mlivyosikia, tarehe 29 mapema sana. Kama tulivyoongea jamani. Tarehe 29.
Guys manze, kama uko unajua, so Tanzania watakuwa na vote this Wednesday, itakuwa 29th of October. And of course manze, despite na apart from kuwa watakuwa na vote, pia wameamua watakuwa wanaandamana. Yani hiyo ni kuna some Tanzanians wameamua this day itakuwa day yao pia kuandamana against bad governance of the president, the current president who is Samia Suluhu. Na manze wamekuwa kicampaign each and every time. Kwanza kuna huyu madam anaitwa Mange Kimambi, if I'm not wrong, amekuwa kicampaign so much manze, and they want to also manze, pia wameamua manze, pia wamechoka manze, they want to go to the street and demonstrate, which is their right actually, kwa sababu it's their right, ni right ya mtu yoyote ku demonstrate na, but I don't know kama Tanzania ni kama Kenya watakuwa na hiyo freedom. I feel like it's a bit risky, but now they wana nini sana manze, wanakuwa motivated sana na Kenya, because Kenyans unajua each and every time they are ready to demonstrate manze. Yani Kenya unajua ukiwaletea kitu mbaya watakuambia tu hii ni naye ni mbaya na hatutaki na tutaenda kwa street. So Tanzania pia ndio slowly by slowly pia wameanza kuchukua hiyo nini, now they want to go to the street. Now if you didn't see the video of Mange Kimambi talking about that, check it out. This is the video.
Kila mwananchi aweke alama tarehe 29 saa 12 asubuhi. Kila Mtanzania at the same time, toka nje, toka nje, nenda kwenye barabara kuu, kila mtu. Nawaambieni jeshi lenu lipo tayari. Jeshi lenu lipo tayari. But lazima nyinyi muonyeshe na nyinyi mko tayari. Mimi sijui nawaambieni vipi ndugu zangu. Wanajeshi wenu wamejitoa, kina Captain Tesha wamerisk uhai wao, wamejitoa kufanya hii kazi. Like, hawawezi wengine wakajitoa kufanya walichofanya Captain Tesha, kwa sababu watapunguza nguvu ya kuwasaidia tarehe 29 wakishajulikana sasa hivi. So naambana nawaambia na wa insist jamani, mnashinda Watanzania tarehe 29, mnashinda, mnawaondoa hao. Ndugu zangu, mna jeshi nyinyi. Sijui nawaeleze nini. Mnashinda, msimsikilize mtu yoyote anayewatoeni moyo sasa hivi, anaowaambia, anayewapitishia vifaru. Hawa wanaoendesha hivyo vifaru wako na nyie. Trust me, tarehe 29 mtaona maajabu. Tokeni, tokeni saa 12, tokeni. Hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi kufunga nchi nzima, hawawezi. Cha msingi ni kila mtu, kila mtu nchi nzima saa 12 wote mwe barabarani. Naambieni masaa mawili Samia hayupo. Kila mtu akitoka ndani. Lakini mkileta uoga wa kisenge, ndugu zangu, msipofanikiwa tarehe 29 mmekwisha. Nchi imekwisha, mmekwisha ndugu zangu, mmekwisha. Rasilimali zote zinaondoka, wanyama wote wanaondoka, matanzanite yataondoka, malithium yataondoka, makaa mawe yataondoka, kila kitu kitaondoka. Mtabaki tu hapa kulipa makodi, kulipa matozo ili watu waendelee kununua ma Rolls Royce. Ndugu zangu, tarehe 29 nchi inakombolewa.
Now the biggest problem with Tanzanians ni venye, yani like unajua ile democracy yenye sisi tunakuwaga nayo huku. Unajua huko Tanzania like you can't even speak the way we, unajua hapa Kenya tunakuwaga na freedom fulani, hata ndio maana the president wanted to at least kupunguza hiyo freedom yenye tuko nayo ya media and all that manze. Like unajua sasa huko hakunaga hiyo freedom yenye like you can speak anything at any time, labda ukuwe mafichoni, kwa sababu usipokuwa mafichoni manze utafichwa. So yeah, of course. Na Mange Kimambi amekuwa akijaribu sana kunini kitu. Hata there's a time, hata kuna time yenye amesema like the internet, yani unajua kama there's a time hata si unakumbuka ile time yenye Tanzanians na Kenya walikuwa na war kwa Twitter nini na nini, nini yao ikahakiwa. Do you know that walizima internet? Yani like the government iko na access ya everything. They can do anything they want with the internet. Kitu yenye gava ya Kenya hawana hiyo freedom. Like there's no particular day utaona ati gava ya Kenya ati imezima internet, unless ile time yenye walizima TV stations, but not the internet. So like hiyo freedom hawanaga. Kwanza hata there's a time pia Mange Kimambi amesema kwa sababu hiyo maandamano, gava ina plan kuzima internet, gava ya TZ. So manze, hiyo ni tricky, but sasa we wish them the best manze. Na this is what hii ndio kitu alikuwa anasema kuhusu kuzimwa kwa internet on that day.
Tanzania tuko tayari, tuko tayari kupoteana, kwa sababu kuanzia sasa hivi dakika hii hii internet inazimwa. Tuko tayari, kila mtu ameshajiweka tayari kisaikolojia, internet inaenda kupotea tarehe 29. Jamani, tarehe 29 Oktoba, kila Mtanzania ni barabarani. Toka barabarani, yani kila Mtanzania akitoka barabarani saa 6 mchana, Samia yuko Oman. Kila Mtanzania, we toka ndani, apitishe vifaru, apitishe nini, apitishe nini, toka. Na sababu ya kutoka ni kwa sababu tukishatoka wengi hawawezi kufanya kitu. Na cha pili ni kwa sababu jeshi letu la wananchi liko nyuma yetu, linasubiri afanye chochote cha kinyama, chochote hata kimoja. Kingine ni kwamba hao polisi wenyewe, jeshi la polisi wenyewe hawako naye. Mimi nawaambia mtaona nyinyi tarehe 29 polisi watafanya nini, jeshi litafanya nini, mtaona tarehe 29. Huyo mama atoboi kwa sababu hana jeshi la polisi upande wake, hana jeshi la wananchi. Huyo yuko na Mkunda tu ndio yuko naye, hana wananchi milioni 60 hawamtaki huyo, hatoboi. Ndugu zangu, tarehe 29, yani ni nyinyi wa Tanzania kuamua kuchukua nchi yenu 29. Hii nafasi haitoka kuja. Tarehe 29 tumepata nafasi ya kupata katiba mpya ya kulinda rasilimali zetu. Sasa hivi wanaziiba, wanazichimba, wanakimbia nazo. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, tuokoe nchi tarehe 29 Oktoba. Tuokoe nchi, tupate katiba mpya, turudie uchaguzi ambao kila Mtanzania moyo wake utakuwa mweupe, yuko anaona haki inatendeka. Amani Tanzania inapotea kwa sababu hakuna haki.
Hapo kwa jeshi la polisi, hapo ndio nimepoteza kidogo. Unajua the police is always behind the government manze, na I don't think if it is possible that ati jeshi la polisi itakuwa na raia. So mi naweza tu sema tu if they want, if they are seeing, cause mi siko Tanzania ati naweza sema ati oh sijui I know what is going on there, because unajua huku nje tu watu wanaonaga like she's the best president, but maybe the Tanzanians wanafinywa kiplani, na pia kuna issues kidogo kidogo pia sisi tunaona there's a difference between ile time ya Magufuli na time yake. So of course they should, it's their right to demonstrate, but usiambie watu that ati polisi iko nyuma yao. The police will never be behind the government. And of course Kenya pia wamereact on this story, and of course pia mimi ni Mkenya na react nasema it's their freedom. If they are seeing wanafinywa, it's their freedom, ni right yao, it's their freedom and it's their right to go and demonstrate and fight for their right. They can do that. But now some Kenyans pia wamereact on the same story. Na Malcolm also, if you know Malcolm is wa Kenyan mwenye anakuwaga pale majuu, pia alikuwa na kitu ya kusema, na let's hear what he had to say on the same story manze. Check it out, this is the video.
Mimi nakwambia maGen Z pale hivyo Tanzania wameamua kuingia road demonstration tarehe 29, wameamua ai. Nimesikia moja akisema iriaje huyu mama ako na mood swing kila wakati. Nikashanga mood swing hiyo. We wameamua ni aje mtu wangu, wanataka new constitution. Alafu wasanii wote wa Bongo wamekaliwa kitako mtu wangu jo. Lazima usupport mama. Isipokuwa tu Alikiba ama pia Alikiba ako hiyo side, juu Alikiba nilimcheki Kenya. Enyewe wasanii wa Tanzania saa zingine jo.
Juzi nilisikia Sabato akisema ati Tanzania bila wasanii ni useless. Na manze, unajua I mean, I feel the biggest problem pia iko na Tanzania ni wasanii wao manze. Unajua it's different. Unajua hapa Kenya ile time tulikuwa tunaandamana ilikuwa ni kama you are not going to the street as an artist tunakucancel, like you are either together with Kenyans or we are canceling you. And it's very different in Tanzania. You Tanzania hata ukiangalia saa hii, like from the biggest artist to the smallest artist, wote wako on the side of the president. Like they can't be together with the president. Unaona huyu president manze mpaka amefunga opposition leader. Ukiona president mwenye anafungia opposition leader, That's an issue manze. Na sasa una the problem of Tanzania, wasanii wote from Diamond Platnumz, from every artist, unaona wanamwimbia tu mangoma nini nini. Unajua kama mtu afanyi kazi bana, afanyi kazi, like hakuna kupatia mtu sifa zenye hazi exist. Kama mtu afanyi kazi, afanyi kazi. Unajua kuna video zingine za Wakenya mimi sitaki kuputa hapa sababu I don't want issues with Tanzanians who feel that their president is the best, and I'm not to say also pia huko Tanzania niseme, but now the biggest problem of Tanzania ni their artist, because they are always supporting mama. Like for example, see what she said.
Sasa nilikuwa nataka kuwaarifu kwa kesho na kesho kutwa, yani wasanii wenu wakubwa wote mnaojua wamelipwa, unaambiwa mamilioni kwa mamilioni. Kesho na kesho kutwa wanakuja kuflood social media na message za hakuna maandamano. Kesho na kesho kutwa wasanii wote kesho na kesho kutwa wana flood, alafu wakisha flood social media ndio mitandao inazimwa. Kwa hiyo message ya mwisho kwa Tanzania, yani ile trending ya mwisho kwenye social media itakuwa ni hawa wasanii wao wakubwa kusema hakuna maandamano, hakuna watu kuandamana, tuna tiki sijui nini nini nini. Sasa wito wangu kwenu wa Tanzania, msiwape trending hao. Msiripost hata kama mnataka kuwatukana kina Sativa kina nani, msiwapost. Yani acheni wapostiwe huko kwenye page za kina Millard, hizo page sio za umbea ambazo wamezilipia, wapostiwe huko. Nyinyi wananchi, hata kama mnataka kuwatukana, yani hata mkiweza hizo posti zinazo wapost, jaribuni msi-engage, yani msizitrendishe, yani ziacheni ziishie huko.
Unaona, that is exactly my point manze. Wasanii wa Tanzania, inabidi tuamke manze, si ndio? If you want a better country, unajua hata country ikiwa better, hata wewe kama msanii utasikia vizuri manze. Mimi niliona hata huyo Madam Mrs President ameweka poster zake everywhere manze, unfortunately. So tuko na wananchi. Unajua ingekuwa ni Kenya msanii ajaribu kufanya kitu kama hiyo, mimi nakwambia angekuwa ameripotiwa kama report kama zote na account yake una make sure iko chini. That is what Kenyans are, and that's why I'm always proud to be Kenyan manze. Unajua hata our president anajua manze kuna mali penye hawezi mess kwa sababu Wakenya watakuwa on his head. That is what Kenyans are. Now that is supposed to be Africa manze, like a place where you can't just mess with the people. The people will, kwa sababu democracy is about the people. You tell me what you think about this particular video. Tell me on the comment section. Tuongee manze, what do you think? Do you think it's right? Do you think Madam Samia is the best president? What do you think? Tell me down there on the comment section. Na manze, if you have not subscribed, please, of course, don't forget to subscribe. Don't forget to like this video. Don't forget to share it to your sisters, to your brothers, to your friends. Ndio. Otherwise, see you on the next. I love you so much. Goodbye.